Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Leo tunaenda kudili na wababa ama wanaume. Kumekuwa na shida kubwa sana ya wanaume either kuwahi kufika kileleni ama kutokurudia mara pili, au unakuta mshedede au simami vilivyo. Sasa leo tunaenda kutibu shida hiyo ama tatizo hiyo kwa vitu vichache tu. Nini kinahitajika ili uweze kutibu shida hiyo? Basi leo unaenda kutibu tatizo hilo kwa kutumia vitu vitatu. Leo tutakuwa na karanga mbichi hizi hapa, pia tutakuwa na carrot ya gengeni kabisa, ila utahakikisha unaisafisha. Pia tutakuwa na tangawizi. Umeona? Kwa nini cha kufanyika ama tunaenda na process gani? Unachotakiwa ukifanya ni kusafisha vitu vyako hivyo ambavyo unaenda kuvitumia ama vitu ambavyo unaenda kuvitumia. Tunaenda kutengeneza juice actually, tunaenda kutengeneza juisi ya karoti, karanga pamoja na ginger ama tangawizi. Unachukua karoti yako, una choice mbili, unaweza kai blender ama kwa yule ambaye atasema okay, mimi sina blender nafanyaje, basi hii issue itashindikana. Hapana, haiwezi kushindikana. Una kiparulio ni kidogo na kinauzwa shilingi 500 tu, kwa hiyo ni affordable kabisa. Unachukua karoti yako unaiparua mdogo mdogo, unaiparua taratibu, tengeneza kile kilainishi ama kilainika ambacho kitakusaidia kuweza kutengeneza juisi yako vizuri. Unaparua ndogo ndogo kama nilivyokuambia ama kama inavyoonekana hapa, ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Baada ya kutengeneza hiyo mchanganyiko, baada ya kutengeneza hiyo karoti yako ama kuparua karoti yako, tunaenda by tips, tunaenda kidogo kidogo. Sasa nitafanya vitu vyote sababu muda pia sio rafiki. Baada ya kuiblend hiyo, unachukua tangawizi unaisafisha, hakikisha inasafishika vizuri, sababu hapa unachoenda kukifanya unaenda kutengeneza juice ambayo unaenda kuinywa. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza katika hali ya usafi kabisa. Ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Sasa unachukua tangawizi yako unaiparua pia taratibu na vizuri kabisa. Unaiparua hapo, unaparua saizi ambayo unaitaka wewe. Sio kaparua kidogo kama nilivyofanya mimi, lakini wewe utaparua saizi ambayo unahisi wewe itakutoshea ama kulingana na uharaka ama uhitaji wa afya yako ama kupona kwako. Pia kitu kingine utachukua karanga ambazo sasa hizi karanga hatuwezi tukaziparua actually. Kama una blender unaweza kaisaga, lakini pia unaweza kaitwanga na kinu karanga hizi mbichi ili kutengeneza unga ule, ili uweze kupata unga ambao utakuwa fresh ama utatengeneza juice nzuri. Lakini pia haikulimit, unaweza ukaziweka karanga kama zilivyo ama nzima nzima, sababu karanga ni vitu ambavyo vinatafunika, kwa hiyo ikiwa kwenye juice haitoleta shida. Kingine cha kufanya, unachukua maji safi salama, una mix. Kisha mix, unahakikisha umetengeneza kimiminika ambacho kinakuwa kina muonekano huu hapa. Sasa ikishajichanganya vizuri, utakachokifanya wewe utachukua, kuna mwingine apendi machicha, utachukua chujio, unachuja vizuri kutengeneza juisi yako ambayo itakusaidia ama utainywa, itaweza kukusaidia katika afya yako. Lakini pia nikwambie tu wewe ambaye labda hujapenda kutumia maji, unaweza kutumia kimiminika kingine kama maziwa, pia itakuwa better zaidi ama itakuwa best, sababu maziwa pia ni best solution kwa tatizo hilo. Kwa ni kama nilivyoona mchanganyiko wake ni simple na ni inachukua muda kidogo sana kuandaa pamoja na kuweza kuitumia. Ni hayo kutoka Bill Media, mpaka muda na wakati mwingine, bye.